Tarehe 28 Agosti 2021, kituo cha Humphrey Polepole Online Television kinatuhumiwa kukiuka sheria, kanuni na maadili ya utangazaji kupitia kipindi chake cha Shule ya Uongozi kwa kurusha maudhui yenye kupotosha umma na yanayoweza kuchochea wananchi wa Tanzania kugomea na kudhoofisha kampeni ya kitaifa ya kujikinga na virusi vya korona, kwa madai kuwa virusi vinavyosababisha ugonjwa wa korona vimetengenezwa maabara na mashirika makubwa ya kimataifa ili yajinufaishe kibiashara kwa kuuza chanjo, jambo ambalo ni upotoshaji kwa kushindwa kuonyesha uthibitisho wa kitaalamu na kutowapa nafasi viongozi wenye dhamana ya afya nchini kutolea ufafanuzi wa madai hayo. Bwana Humphrey Polepole alisikika akitamka maneno yafuatayo: nafahamu, na nukuu sasa, nafahamu nisingependa sana kuzungumza kuhusu mambo ya korona kwa sababu kimsingi mimi sikubali bado, na mtanisamehe kwa nini nasema hivi. Sijakubali kwamba hili jambo ni tatizo halisi kabisa, tena ni mpango wa Mungu. Ni kweli ugonjwa upo, ni ugonjwa unaohusisha mfumo wa upumuaji. Wanasema mfumo wa upumuaji una eneo la juu na la chini. Na sitaki kuzungumza, mimi sio mtaalamu wa afya, naeleza tu taarifa ndogo ambazo nazifahamu. Ni kama mafua hivi, lakini yenyewe ilivyokuwa inakuja na vitu vingi. Ukisoma soma vitu vingi na tafiti kama yapo mazungumzo yanaelezwa, yawezekana tumefanyiwa mchezo kwamba siku hizi virusi vinatengenezwa maabara na kweli vinatuletea magonjwa. Kwa hiyo iko haja ya msingi ya kujikinga na virusi vinavyotengenezwa kwa lengo hili moja la na wale wanaoitwa mashirika makubwa ya kimataifa, multinational corporations, na watu wenye nguvu nyuma yao kutengeneza matatizo, alafu tunakutengenezeni suluhisho ambalo lazima mlinunue. Kwa hiyo wanatengeneza tatizo makusudi, alafu wanatengeneza suluhisho ili muende mkanunue, na suluhisho hilo si bure. Na hapo ndipo mimi hoja yangu inakuja, na ninapohuzunika sana pale ambapo utu wa binadamu unafanyiwa mchezo ulimwenguni. Nataka nitoe sura ya kidunia. Utu wa binadamu unafanyiwa mchezo, na tusiposimama imara, hawa watu wabaya wenye nguvu kubwa sana ya kibeberu watatuvuruga. Hawa watu siamini, tafiti zinasema kirusi ili kijibadilishe inachukuaga muda mrefu sana, lakini ndani ya mwaka mmoja, mwaka jana mpaka mwaka huu kishakuja mara 4 kwa kabila tofauti, variants wanamuita. Sasa haiwezekani kirusi kimekuja kwa cha kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ina maana kirusi huyu ana akili timamu, ana mikakati, ana watu amekaa nao. Huyu ana akili timamu, ana mikakati, ana watu amekaa nao, ana wataalamu na wanasayansi, ana watafiti, ana mipango. Yaani ni taasisi. It is impossible. I'm sorry to say that, but it is impossible. Rai yangu mimi kwa Watanzania, ukinzani kwa sababu kuna maswali mengi sana kuliko majibu ambayo yanatolewa. Narudia tena, kwenye jambo hili au ugonjwa mbaya unaoletwa kwa mchezo wa makampuni makubwa ya pharmaceuticals, wameleta ugonjwa ili watuletee huduma upande wa pili tulipie, kwa sababu wanajua siku hizi kupigana kutafuta mafuta inaanza kupitwa na wakati. Vita ya kupigana na mafuta ya Uarabuni sijui wapi inapitwa na wakati siku hizi. Wanaondoka kwenye mafuta wanakwenda kwenye mabetri. Huo ndio mwisho wa kunukuu.